Nimekutana na Hondwa Mathias ambaye ameimba wimbo mmoja maarufu sana unaitwa Uinuliwe. Kaka Shalom, uko salama kabisa?
Shalom kaka. Namshukuru Mungu kabisa.
E bana, kwanza Tanzania huduma ya uimbaji imepata pigo kwa kuondokewa na legend Bishop Efraim Mwansasu. Kwako utamkumbuka kwa yapi ambayo umejifunza kutoka kwake?
Tutamkumbuka kwa vingi, lakini unajua mtumishi wa Mungu ni mtu ambaye sisi tulimuona tukiwa wadogo sana. Kipindi hicho tulikuwa tuna ndoto siku moja tuje tukutane naye. So wametufungulia njia kwenye mziki ya vitu vingi ambavyo tunavifanya leo wamevianzisha wao. Lakini amekuwa ni baba mlezi wa waimbaji wengi ambao leo ni waimbaji wakubwa. Tunaona wengine tunasikia walikuwa wacheza show wake wakina Mwaitegi na watu wengine. So anapolala mtu kama huyo kwa kweli ni jambo ambalo linaumiza sana. Lakini pia mimi ninaumia sana kwa sababu nilishakuona naye mara moja tu. Ndio naye mara moja. Yani tulikutana tukasalimiana, lakini sikupata nafasi ambayo maybe tungeongea mambo mengi, labda ningemuuliza vitu vingi kuhusu game la muziki na nini. Yeah, so
Okay. Nataka tumzungumzie Hondwa Mathias. Mwaka 2021 ndo huu unamalizikia. Kitu gani kikubwa ambacho Hondwa Mathias anacho kutoka ambacho angependa kushare na mashabiki zake?
Mara mwisho nimetoa wimbo unasema Ushindi. Ni wimbo mkubwa ambao umeendelea kufanya vizuri. Namshukuru Mungu, nashukuru Watanzania wameendelea kusupport toka nimeanza muziki mpaka leo, watu wameendelea kusupport kazi zangu, na ninaandaa vitu vingi ambavyo muda sio mrefu nitaviachia. So nahitaji tu support yao, waendelee kuwa karibu na mimi. Actually kama tulianza vizuri, naamini hata mbele tutaendelea vizuri. Yes, wajiandae na vitu vingi ambavyo nimeviandaa sana sana, nina video za kutosha. Itafika wakati wa kuachia nitaachia.
Okay.
Yeah.
Tunaona sasa hivi waimbaji wanauza miziki yao kwenye digital platforms. Vipi kwa upande wa Hondwa?
Yes, na sisi tumefika huko. Tumefika huko, angalau tunapata kidogo kidogo kile ambacho Mungu anatubariki. Sio mbaya. Tunashukuru kwa hilo kabisa.
Kitu gani ambacho waimbaji wa muziki wa Injili unaona kabisa kwamba hiki hakijakaa sawa, wanahitaji kuchukulia hatua kwa haraka zaidi ili kuendelea kusimama katika ule msingi wa uimbaji wa muziki wa Injili kama ambavyo maandiko yanahitaji?
Vitu vya kuwa nao serious, nafikiri cha kwanza ni maombi. Yes, unajua leo neno la Mungu limevamiwa sana. Hata Biblia ilisema watakuja kama mimi, ambao wamefanana kama mimi, msiwakubalie. So mimi ni wasihi waimbaji tujitahidi kuwa waombaji sana. Tukiwa waombaji nafikiri tutafanya vitu ambavyo vitakuwa ni sahihi. Tusifanye kwa mwamko tu wa tumesikia vitu vya kidunia vimepigwa, vimesikika na sisi tukafuata huo mwamko. Nafikiri tuwe katika neno, tuishi katika neno, tutembee katika neno. Lakini pia ni wasii waimbaji, ukiona familia iliyoendelea, fuatilia, utakuta katikati yao kuna upendo. So nasi waimbaji tuwe na upendo. Tuwe na upendo, tusapotiane. Kama unaona kuna jambo unaweza kumshauri mwenzako kwenda hatua nyingine, usisite, kwa sababu hata mbele akienda kifanikiwa, nafikiri ni baraka kabisa. Yeah.
Thank you bro.
Nashukuru sana, asante sana. Amen baba. Haya.